Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri, kijana wetu Ulega, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, mshauri wa Mufti, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashekhe wote wa wilaya mliohudhuria, mashekhe wa kata mliohudhuria, viongozi wa baraza mliohudhuria, mwenyekiti wa vijana Muharram Pembe, katibu wa vijana Sheikh Othman Zuberi, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, Waislamu wote mliohudhuria, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa jumuiya ya kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa jumuiya ya kina mama taifa na mkoa wa Dar es Salaam, lakini na mke wangu aliyehudhuria hapa vile vile, kina baba na kina mama, wanafunzi, walimu na mudiri wa chuo chetu hiki cha Darul Maarif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemsahau mwenyekiti, nimemkumbuka baada ya kusikia sauti yake, na mwenyekiti wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Khamis Said Mataka, lakini na kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Kitogo, naona toka mwanzo hajatajwa yeye. Acha kusoma sana Suratul Asr utasahauliwa bwana. Nichukue fursa hii Mheshimiwa mgeni rasmi ya kukufahamisha tu, kwa sababu tutategemea maneno kutoka kwako na wakati umekwenda, na kama tulivyopanga utaratibu wetu, vijana wetu wazungumze na baadaye azungumze mjumbe wa Baraza la Ulama ili tufunge shughuli. Mimi nataka nikufahamishe na kuwafahamisha watu wote kwamba makusudio ya kuanzisha Darul Maarif ni pale ilipokuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa miaka 51 haikuwa na kitu kinachoitwa chuo cha Kiislamu cha BAKWATA ambacho kimetakhassas na mambo ya dini tu, hakuna. Na kwa sababu niko muda mrefu katika baraza, changamoto nazifahamu, nikaona katika kipindi hiki chetu tuanzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif ili watu waweze kusoma elimu ya dini, lakini tukaiongezea na elimu hii ya secular kama ulivyosikia katika taarifa za mwanzo, pia zisomwe katika Darul Maarif. Na makusudio ni kuenea nchi nzima, kila mkoa uhakikishe kwamba una kitu kinachoitwa Darul Maarif. Kuna baadhi ya mikoa imeitikia, kuna baadhi ya mikoa bado haijaitikia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile tamko letu la jitambue, badilika, wacha mazoea bado hawajalielewa elewa uzuri. Ingekuwa wameelewa uzuri, ingekuwa tayari kwa miaka 5 nchi nzima ingekuwa ina Darul Maarif. Lakini Darul Maarif nadhani tunaye katibu wetu Burhani hapa kutoka Singida, kuna Darul Maarif ameniambia, na vile vile watu ambao wameitikia mapema ni watu wa Simiyu, wana Darul Maarif, na Mbeya kuna Darul Maarif tena na majengo na kila kitu, na sehemu nyingine nyingine zina Darul Maarif. Lakini makusudio yetu makubwa ni kutaka kueneza Darul Maarif nchi nzima ili watu wasome elimu ya dini Na baraza liwe na vyuo vyake vinavyosomesha elimu ya dini ambavyo inavisimamia kama ambavyo ina juhudi kubwa kusimamia elimu ya secular. Tumetia hili jambo ili kuwe na juhudi kubwa pia kusimamia mambo ya dini, ili tutengeneze viongozi ambao watakuwa wanakwenda, viongozi wa kitarika wenye maadili, wenye akhlaq, watakaoweza kuendesha baraza baadaye katika utaratibu. Maanake mpaka sasa hivi tunakopa viongozi, tunawakopa viongozi mpaka leo, kwa sababu hatujatengeneza utaratibu hata wale viongozi tuliokuwa nao namna ya kuwanoa. Lakini Darul Maarif ndio kila kitu kitakuwa, na tumejaribu kufanya mambo mengi katika kupitia Darul Maarif, na hata sasa hivi mtaalamu wetu amedharurika kuweza kufika, lakini angeeleza hapa Darul Maarif online. Kuna utaratibu pia tumeanzisha namna ya kusoma ilmu zinazosomeshwa katika Darul Maarif online kupitia mtandao. Haya ni maendeleo makubwa ambayo tumeyafanya. Kama mlivyoona, tumeanzisha BAKWATA Online Academy na sasa hivi tuna BAKWATA Online University. Tunangojea mchakato mdogo tu, hivi karibuni hili jambo litakuwa limekamilika. Limekamilika kwa maana kukamilika, sio hadithi hadithi tu. Maana kuna mambo tunayazungumza hata kule kwenye mkutano mkuu na wengine wanatoka yatakuwa maneno tu. Hakuna maneno hapa. Hapa hakuna maneno, hapa tunafanya jambo linakuwa. Tumesema Darul Maarif ifunguliwe, tumeifungua. Na tunamshukuru mzee wetu, mzee Rais mstaafu mzee Ali Hassan Mwinyi. Tulimuomba aje atuzindulie Darul Maarif, akaja akatuwekea jiwe pale la uzinduzi, na Darul Maarif wakati huo huo ikaanza. Na leo nilikwenda nyumbani kwake nikazungumza naye, nikamwambia kwa sababu wakati ni mbaya, wewe usije, wewe usije, lakini fahamu tu kwamba leo tunafanya maonyesho ya mwanzo ya Darul Maarif tangu ilipoanzishwa na wewe ulipofungua na kuweka lile jiwe la msingi la uzinduzi. Kwa hiyo hiki ni chuo kinaendelea, wala sio chuo cha hadithi, kwa sababu mimi mwenyewe sina hadithi, mimi na jambo kusimamia jambo lazima liende na nihakikishie kwamba jambo hili linakamilika. Kwa hiyo ni juu yenu viongozi wa baraza. Nazungumza kuhusu viongozi wa baraza. Nilimwambia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hili jambo limekosewa kidogo, hasa katika masuala ya taarifa na nini, lakini lishakuwa letu kama watu wa baraza, lazima tulifanye. Hakikisha kila shekhe wa wilaya asiyokuwa na dharura afike. Hakikisha kila shekhe wa kata asiyokuwa na dharura afike. Waambie umuhimu wa jambo hili, ni lao. Kama hawalitaki hoja niambie mwenyewe hapa tutaki. Na sisi tutajua baada hapo tutafanya nini. Tutajua baada hapo tutafanya nini. Lakini viongozi wote lazima wahakikishe kwamba jambo hili lije. Kwa hiyo nikawataja mashehe wote, Hadhrami aje, Zaila aje, mpaka nikamwambia Shekhe Ali Mkogori, bwana mwambie Zaila aje bwana. Waambie mashehe wote waje bwana, wataniona mbaya baadaye. Waje, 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 waje kwenye jambo lao bwana, hili jambo ni lao, sio langu mimi. Ni jambo lao, mimi nimelianzisha tu. Wao wanatakiwa lazima watie nguvu. Mashehe wa kata, hili jambo lenu lazima mtie nguvu. Viongozi wa baraza wote ni jambo lenu, sio kukaa nyuma. Alafu jambo inakuwa ni mufti ndio anaonekana uko mbele tu, mbele tu. Nini bwana? Lazima muhakikishe kwamba nyinyi mtakuwa mbele. Sheikh Konseni, lazima mwe wewe si shekhe wa kata wapi? Ilala wapi? Alafu na shekhe wa Kariakoo yupo yule. Nilimpigia mpaka Sheikh Abbas Ramadhani Abbas yuko Tanga huko. Anasema Sheikh, mimi niko njiani na ninakuja. Na vijana wangu ninaojuana nao nikawapigia kwamba mje mtu jamil katika jambo hili. Hata Sheikh Walidi nimepigia simu. Baada ya jambo limekosewa, lakini njoo. Asema Sheikh nakwenda Bagamoyo lakini narudi, na nikirudi moja kwa moja nakuja katika hadhara. Kwanza niwashukuru sana kwamba nimeona karibu wote mmefika kuja kulipamba jambo lenu. Sasa ninawakabidhi kwamba hili ni jambo lenu, mlishike, msimame nalo, mjue kama mna kitu chenu. Nyinyi kwani mlikuwa na madrasa kama hii ambayo inasomesha ilmu, mmezisikia, tumetoa kama ramzi tu watu waelewe kinachosomeshwa hapa, lakini mambo mengi tunasomesha hapa. Tunasomesha na tumemweka mwalimu huyu kusimamia na wenzake anasimamia vizuri, na sisi wenyewe siku nyingine tunaingia kusomesha. Nimshukuru Sheikh Mataka, Sheikh Hamisi Said Mataka amefanya kazi kubwa sana kujitolea kuja kusomesha vile vile. Na nyinyi masheikh wa wilaya, njooni msomeshe. Kina Sheikh Othman bin Zuberi, kina Sheikh Zailai, Sheikh wa Ilala, njooni msomeshe, si madarasa yenu. Ingia katika kipindi tu, mimi nataka kusomesha lugha hapa kidogo. Unasomesha. Mimi nitasimama na fiqh. Kuna mwanangu Ghalibu pale, njooni msomeshe. Tuitengeneze Darul Maarif, tulete mapinduzi ya kiilmu. Tulete mapinduzi ya kiilmu. Kusomesha sisi ndio daidanu yetu, sisi ndio jambo letu. Kusomesha, ukikaa usomeshe hivi unajisikii vizuri. Alafu faida ya kusomesha, unaihuisha ile ilmu ulionayo. Mwalimu yoyote, shekhe yoyote ambaye hana kazi ya kusomesha, elimu yake imekufa. Kwa sababu ilmu inakuwa hai kwa kusomeshwa. Ilmu inakuwa hai kwa kusomesha. Kama mtu asomeshi hana chochote. Leo mtu amesoma Mulhatul I'rab mathalan, afu mshtushe tu, kasoma anajua, lakini hasomeshi. Mwambie tumwambie kamili khabaria ikoje? Unasemaje ubeti ulio ndani ya? Hawezi, kwa sababu hayuko hai. Lakini aliyokuwa hai atajua tu, wajrubi kama kunta anhu mukhbira mu'adhiban liqadrihi mukathira taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Hii ilikuwa hai, hii ilikuwa hai,
Msalieni Mtume Muhammad.
ilikuwa hai. Sasa wewe usomeshe utakuwaje hai? Na hapa pamesomwa hapa katika maonyesho, kwa kijana mmoja alisoma kuelezea kwamba elimu ni nini? Ni uhai wa Uislamu na ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo ni shekhe, maana yake ni ilmu, na ilmu maana yake ni kusomeshwa kwa ajili ya kuondoa nini? Dhulmatal jahli, ule kile kiza cha ujinga kitoke. Ndani ya Darul Maarifi vile vile kunasomesha ilmu hii ya secular imo, na mambo ya tehama yamo. Kwa hiyo vijana wanajua mambo mengi. Yuko kijana mmoja yule katika wakati anatoa ule utangulizi wa makaribisho, nadhani mmemsikia amepiga piga ung'enge hapa. Umeona eh? Kapiga zungu hapa, watu wote mmesikia. Kuonesha kwamba Darul Maarif ina kila kitu. Hatutaki mshekhe unaulizwa Kiingereza unashindwa kujibu bwana. Abakia tu ndio ndio nimekuelewa. Oh yes yes yes. Yes gani huyu anakuambia wewe mjinga? Lazima kujua ile lugha tu kama lugha nyingine. Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine. Nyinyi mnasema Kiarabu bwana. Kiarabu lugha ngumu kweli kweli bwana. Kiarabu kuna alfabeti zile hurufu alhijaia ziko 28. Katika Kizungu ziko 26. Sasa ni lugha gani iliyokuwa mbele? Katika Kiingereza kuna ufupi wa maneno tu. Dhamiri zake ni ndogo tu, wala hazina tabu. Ukitaka kumwambia mtu hiki ni kitabu chako, sema this is your book. Hiyo mtu mmoja. Wakiwa wawili pia unasema hivyo hivyo, this is your book. Ni mtu tuangalia wako wawili wale. Wakiwa wengi pia unasema this is your book. Lakini katika Kiarabu hakuna. Kuna matofauti, hadha kitabuk, hadha kitabukuma, hadha kitabukum, hadha kitabukunna. Ni vitu vigumu sana ukilinganisha lugha ya Kiingereza. Wanashindwaje mashekhe lugha ya Kiingereza? Haiwezekani. Kwa hiyo Darul Maarif imekuja kupambana na ugomvi huu na kuhakikisha kwamba ugomvi huu tunaumaliza, na kwa lugha mbalimbali. Kifaransa, pana walimu wa Kiingereza hapa, pana walimu wa mambo ya kompyuta, lakini pia kuna mambo ya lugha za Kifaransa, kuna lugha za Kiswahili. Lugha ya Kiswahili pia inataka kusomewa, sio kwamba lugha ya Kiswahili haisomewi. Lugha ya Kiswahili pia inasomewa. Kuna Kiswahili kikizungumzwa hapa hujui, nabakia tunasema nini? Nasema kisema maneno gani? Kuna lugha ya Kiswahili kuna maneno yake magumu na unasomeshwa pia, kinasomeshwa hapa Kiswahili. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nitaka kutoa tu mwelekeo kwa nini tumeanzisha Darul Maarifi. Tusingefanya kazi hii wakati mashehe, walimu, maustadhi wanasomesha huko mitaani? Tunataka kuondoa ile kwamba BAKWATA haina chombo chake, haina madrasa hata siku moja. Mtu anieleze hapa ni nani amepata kuona madrasa ya BAKWATA hapa? Zamani ilikuwa kukifanyika shughuli yoyote Dar es Salaam, yoyote Dar es Salaam, BAKWATA inalazimika kwenda kukopa madrasa, inakwenda kuazima madrasa moja ikiitwa Damba ya Abdullahi Sanjani, kama mnaikumbuka, Magomeni. Inakuja ile madrasa inakwenda zetu kule Lumumba, Mnazi Mmoja kule, kama kuna maulidi ya kitaifa wanasoma na kasida na nini, wakitoka wale wanakwenda kama madrasa. Lakini BAKWATA haina mambo hayo. Tunataka kuondosha hiyo kitu, hakuna sasa. Lazima tusomeshe na sisi, na kila sehemu kuwe na madrasa. Kwa hiyo Darul Maarifi iwe katika mikoa, iwe katika wilaya, iwe katika kata.
Huu ndio ujumbe wangu kwa mashekhe wa BAKWATA na viongozi wote wa BAKWATA, na kuwaambia kwamba msiniachie hili jambo peke yangu. BAKWATA ina ila moja, ina ila ya watu kuachiachia. Ukianzisha jambo hivi basi wengine wanasema haliwezekani hilo. Hilo bwana, sidhani kama utakuwa na wanajihangaisha tu bwana. Unajihangaisha gani wewe? Umekuwa shekhe wa mawaidha tu siku zote bwana. Wewe ni shekhe wa kusomesha pia, sio shekhe wa mawaidha tu na manabiri basi. Wewe ni shekhe wa kusomesha vile vile. Na hili ni jambo lenu kama BAKWATA, ni jambo lenu hili. Sheikh Mataka nadhani unanielewa bwana. Wewe na mimi ndio tunateta juu ya swala hili mara nyingi na Sheikh Musa kwamba hii lazima jambo hili liwe. BAKWATA ina mtindo wa kuzorotesha mambo, inazorotesha sana masuala ya mambo haya. Kianzisha jambo anafanya hivi, kianzisha jambo anafanya hivi, mpaka tusome dua, tufanye nini, tutaua. Tutasoma dua tutakuja kuua watu bure tu hapa. Dua zingine ingine tuta midomo mibaya katika dua. Tufanyeni kazi ya kuisimamia dini kupitia usomeshaji. Na wasomeshaji wazuri wapo. Konseli yule msomeshaji mzuri, Athumani msomeshaji mzuri, Mama Didi msomeshaji mzuri, Zaila msomeshaji mzuri. Hakuna ambaye hasomeshi vizuri. Sheikh Isa huyo anasomesha kila siku. Wote ni wasomeshi. Kwa nini hamji katika Darul Maarif? Tutatengeneza program maalum, alafu na nyinyi mtakuwa mnashiriki inshallah, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii Darul Maarif tunainyanyua inakuwa mbele. Ninazo nafasi kama 10 za scholarship. Nyingine nimezitoa kwenye Darul Maarif kuwapeleka vijana chuo cha Azhar kwenda kusoma. Wako hapa wengine wamewaona hapa, wengine wamechukua vyeti, wengine hivi watakwenda kwenda kusoma kule Azhar. Na pia kuna nafasi nyingine baada ya kupungua pungua kwa corona, Morocco. Kwa nafasi nyingine Sudani. Na nafasi nyingi. Lazima tutengeneze watu wetu sisi. Mtu ambaye tukumwambia kasome, anakwenda kusoma kule Azhar au popote kwingine, akirudi arudi BAKWATA. Sio mtu anakwenda kusomea, anapewa nafasi anakwenda kusoma, akirudi sikupelekwa na BAKWATA. Hebu tuangalie mafaili hapa. Ukiangalia faili, waliokwenda kusoma nje wote wamepitia BAKWATA wote. Hata muulize Sheikh Ali huyo. BAKWATA tu iko. Iko mafaili, faili ninalo mimi pale. Faili lote kina Jongo, sio kina nani. Wote faili nalo. Umeelewa sio mpaka hapo eh? Lakini wanakuja watu sasa, BAKWATA haifanyi jambo lolote bwana, BAKWATA bwana. Si ndio imesimamia pale Lumumba zamani. Haramaini ilipoanzishwa pale ndio watu walikuwa wanapata scholarship pale. Kwa Sheikh Abbas Makabul na Sheikh Muhammad Ali Al-Buhri alikuwa kama katibu. Baadaye akawa mzee Adam Nasibu. BAKWATA hiyo ndio inasimamia. Afu unakwenda kusoma unarudi unasema urongo. Wakati wewe ni shekhe. Ya laha min ajab. Ajabu kubwa. Ndio maana tunatengeneza chuo kama hiki, watu wanatoka katika chuo cha BAKWATA wanapelekwa. Na wale wengine ambao tunawatoa kando, maana watu wa kando hatuwezi kuacha kuwapa scholarship. Lakini lazima waje wasajiliwe kwenye Darul Maarif, kisha wanapewa scholarship wanakwenda. Kina cha mwenyewe hawa na mahodari wa kusomesha. Lazima tutengeneze kazi hiyo jamani. Ghalib, mfanye kazi hiyo kusomesha. Tuoneshe na sisi tunasomesha namna gani. Watu wanatuona sisi Tanzania kama hatuna elimu, kama Uislamu haukuja zamani, haukuja zamani, kuja juzi. Mimi kule Morocco nilibishana nao siku moja. Wasema Uislamu kule umekuja muda gani? Labda umekuja juzi tu hapo. Ambia bwana. Uislamu umeingia kabla mtume hajahamia Madina bwana. Nyinyi mnataka kusema ndo gani bwana Waarabu? Mnataka kutudharau sisi bwana. Uislamu umeingia Tanzania kabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila almadinati almunawwara. Hapa ndio tarehe inasema namna hiyo. Na mkija tutakuonyesheni. Na watu walikuwa wanatumia umla zile currency za chapa ya Uthman ibn Affan kule Kilwa. Tunao tarehe, mimi kuna kitabu nimeandika. Na tarehe kali kabisa, tatuambia nini? Afu nyinyi mmekula huku mnakula kula tende tu huku mnataka kusema kwamba sisi kule Uislamu umeingia juzi, umeingia juzi. Kulikuwa na wanazuoni wakubwa. Hata nchi za Kiarabu wakija wakiuliza masala hapa kwetu. Imetungwa vitabu kama ile Asna al-Matalib katika masala ya mambo ya mirathi. Imetungwa na mtu wetu tu, shekhe wetu, mzee wetu hapa hapa tu. Inatumika dunia nzima. Na Sheikh Hassan bin Amir Shirazi amesherehesha Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya, amesherehesha, haijapatikana sherehe tena duniani iliyo nzuri kama hiyo. Kaitunga Makunduchi Zanzibar. Takutuchezea bwana. Hakuna masuala ya namna hiyo. Kwa hiyo nitaka kugusia gusia tu umuhimu wa kuanzishwa Daru al-Maarif na umuhimu wake, na kwamba na nyinyi michango yenu tunaihitaji kwa ajili ya kuendeleza jambo kama hili.
Mheshimiwa, nimetaka kutoa taarifa kidogo, maelezo kidogo, ili upate njia ya kuzungumza kidogo, wasia mfupi uwape Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Lakini mwisho nitoe wasia wa corona. Corona jamani ipo, lazima tuchukue tahadhari na lazima tujiepushe na zile njia ambazo zinaweza kusababisha kupata corona kama wanavyotueleza wataalamu wetu. Na si vibaya kuchanja, wala msione tabu kuchanja. Na watu wameingia woga sana kuchanja. Na ndio ukichanja ukiweka globe inawaka. Ya lal ajab. Ukiweka shilingi na nasa. Mimi nimechanja, lakini khiari, ukitaka uchanja, kama hutaki basi. Lakini mimi kwa khiari yangu binafsi nimeamua kuchanja. Nimeamua kuchanja kwa sababu siwezi kwenda Maka kama sikuchanja. Siwezi kwenda Umra kama sikuchanja. Siwezi kumzuru Bwana Mtume Muhammad. Sasa mimi siwezi kuacha kumzuru mzee Sheikh Muhammad, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya chanjo, haiwezekani. Lakini pia hatukuingia hivi hivi. Ma khaba man istakhara wa manadima man istashara. Mimi nimefanya istikhara. Sije kwa somo hili. Da baribu kaila mala yaribu. Kaona hapana, siwezi kuingia kichwa kichwa, lazima niangalie. Maana hii ni afya yangu mwenyewe binafsi. Ni miliki yangu mimi, lazima niangalie kuna nini. Tumeangalia, Mwenyezi Mungu ametuonyesha hakuna jambo, ile jambo zuri kabisa, ndio tisa. Ndio asubuhi nikachukua koti nikaingia. Tunaelewana uzuri eh? Natoka nimechanja mpaka leo wala sina chochote maskini ambacho kimenipata. Sikusikia kichwa, sikuchukua chochote. Afu namsifu mtu mmoja anaitwa Said Hamis Mataka. Yeye hakuwa na haja istikhara wala nini, ananiambia mimi saikolojia tu, saikolojia tu, mimi saikolojia tu. Lakini katibu wangu sijui yuko wapi, katibu wa BAKWATA. Alikuwa anauliza uliza mara tatu, Sheikh vipi? Umeona nini? Amba subiri asubuhi bwana. Asubuhi vipi? Imekaje? Anamuuliza kakaangu Sheikh Ali, Sheikh Ali namna gani? Inawezekana kwenda? Kama twende wewe. Tumekwenda kule. Kwa hiyo tutakuhakikishia, na hata Sheikh Hassan Chizenga nilipa kazi, na wewe fanya istikhara tuone bwana. Maana namjua huyu mtoto kichwa chake nimefundisha mwenyewe. Alipotazama akaniambia njoo nielezee. Akanielezea, akamwambia basi tafsiri niachie mwenyewe. Tafsiri niachie mwenyewe. Mambo ni mazuri. Hakuna chochote wala kuna madhara aina yote. Kwa hiyo si vibaya, vinginevyo hija uendi wala umra uendi wala kumzuru Mtume Muhammad uendi. Lakini ni khiari. Hatujasema mpaka sasa kwamba ni lazima, ni khiari. Lakini sasa unaangalia lipi lenye maslahi zaidi. Alafu na nyinyi ni walimu, mnasomesha, mnakutana na watu wengi, mnakutana na hivi. Kujikinga ni bora zaidi kuliko kitu chochote. Istamil alhimya waqta almarad. Istamil alhimya waqta almarad. Hiyo ni muhimu sana. Tuangalie kitu cha namna hiyo. Wala tusishughulike na maneno kwamba ile si nini, umbile inabadilika, inabadilika kwenda sehemu gani? Na kutoka wapi? Na ndio hizi zafasirika hivyo. Mheshimiwa njoo useme bwana, nitakuja kusema sana.